Taarifa kubwa na ambayo nakufahamisha hivi sasa pia iko katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa pili, ni kuhusiana na simulizi ya mhasibu wa benki alivyotekwa na kuchomwa moto. Sasa baba mzazi wa aliyedaiwa aliyekuwa mhasibu wa benki ya BOA tawi la Kahama, Neema Too, amesema moto unaodaiwa kuwa ndio uliosababisha kifo chake, ukiangalia vizuri huenda ukawa sio kiini. Amedai figo za mwanae ziliharibika kutokana na kinachodaiwa kudungwa sindano ya sumu, na walipoeleza hali hiyo hospitalini, mmoja wa ndugu alikuwa tayari kujitolea, lakini kabla ya hatua hiyo binti yake alifariki dunia. Taarifa hii ni mwanzo wa taarifa ambayo ilitolewa mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Pwani lilitoa taarifa ya binti huyo mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Kwambonde Kibaha, kufariki dunia baada ya mwili wake kumwagiwa mafuta yanayodhaniwa kuwa ni petroli kisha kuchomwa moto na watu wasiojulikana. Na taarifa yenyewe ilitolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutomo, ambaye alisema kuhusiana na tukio hilo ambalo lilitokea Machi 3 maeneo ya Mitamba. Sasa baba mzazi akizungumza jana wakati wa ibada ya kuaga mwili wa marehemu huyo kwenye kanisa la KKKT Tumbi Kibaha mkoani Pwani, kabla ya mwili huo kusafirishwa kwenda Kilimanjaro kwa ajili ya maziko, Deonasia Too alisisitiza watu wanatakiwa wapate taarifa sahihi kuhusu kifo cha mwanae na si kuzungumza mambo wasiyoyajua na kuyaeka kwenye mitandao. Alisema watu wasizani kwamba mwanae alipoteza maisha kutokana na kujiingiza kwenye tamaa, pia mambo yasiyo na maadili, kwa kuwa watoto wake wote wawili amewatunza vizuri kwa kuwapa mahitaji muhimu ikiwamo elimu. Mwanangu hakuwa na rafiki wa kiume hapa Kibaha na ilikuwa aolewe mwaka huu, na alikuwa shupavu, ndio maana baada ya tukio hili alikimbia umbali mrefu na kufika kwenye nyumba waliomkuta anapiga kelele, na nikapigiwa kujulishwa kuhusiana na tukio hilo, alisema baba mzazi wa Neema. Pia alienda mbali zaidi kwa kushauri vyombo vya usalama viachwe vifanye kazi yake ili taarifa zitoke sahihi, kwa kuwa baadhi ya watu wanatoa taarifa zisizo sahihi kuhusu mwanae. Na mnukuu akisema, msirushe picha au kutoa taarifa, kwani mnatoa habari msizozijua. Msitoe taarifa holela, acheni vyombo husika, kwani simu zake zinafuatiliwa, utakamatwa. Mimi sitoi taarifa, ninyi mnatoa taarifa mnazozisikia na hamzijui. Asante sana kwa kutazama video hii, usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza wa kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka kupitia YouTube channel yetu ya East Africa TV.